Ya Rabbi irhamu ibna Nasir nadhiman ahla al-asaghiri. Na mhaya bina ndani ya matelezo mbalimbali. Kitabu ni Murshidul Awami li ahkami siyami ala madhahibil arbaa, na mtuliko ni ukurasa wa 10. Bila shaka tunajali ni qala baadhul ulamai, wanatuambiaje? Anna alkutuba almunazzala, vitabu ambavyo vimeteremshwa sawa, mina samai kuja ardhini, ila al-ardhi, toka juu mpaka ardhini, miata wa arba'atin, vitabu 104. Ipo sufi ya Shithi situna, ziko 60, sufi ya Ibrahim 30, sufi Musa kabla Taurati 10, sufi ya Nabii Musa kabla ya kuja Taurati dhidi yake ni 10, ukijumlisha 100. Sasa ichukue Taurati, ichukue Injili, ichukue Zaburi na ichukue na Qur'ani, kwa maana Al-Furqan, unapata 104. Walula, kilicho bora, al-imsaku an addadiha, zuia tu idadi, kwamba si lazima uwe unawaambia watu 108, viko zaidi ya hivyo. Na tafwidhu ilmuhu, kuifawidhisha, kwa maana kuiegeza elimu ya kwamba vingapi Mwenyezi Mungu anajua mwenyewe, ila Allahi Taala. Hapo ndiko utasalimika ya akhi. Sasa akrama Allahu hadhihi al-umma, Mwenyezi Mungu hakika ameukirimu umma huu bi an ja'ala maani al-kutubi, kiasi cha kujalia maana za vitabu mbalimbali, majmua, maana zile zikawa zimekusanywa fil Qur'ani, ndani ya Qur'ani. Yani maana ya vitabu vyote hivi unavyovizungumza 103 kama ambavyo tunaviona hapa, kuiacha Qur'ani iwe 104, 103, maana zote zimekusanywa ndani ya kitabu cha Al-Qur'an. Wa maani al-Qur'an, na maani za Qur'ani majumua zimekusanywa fil Fatiha, kwa sababu ndio ummul Qur'ani, suratul Fatiha. Na hudan linnasi, Qur'ani ni mwongozo wa watu, wa bayinati, lakini pia ndiyo ubainishi minal huda, kutokana na uongofu. Huo uongofu wenyewe unabainishwa na Qur'ani, ingawaje sawa, Qur'ani ni mwongozo wa watu, lakini pia inabainisha huo uongofu ni upi. Walfurqani, na Qur'ani ni kitenganishi cha haki na batil. Ay unzila alquran fi Ramadhan, Qur'ani imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kama taqaddama, ambavyo tumetangulika kuzungumzwa haya. Wa huwa hadi linnasi, na Qur'ani ni kiongozi au ni yenye kuwaongoza watu ila alhaqi, kwenda kwenye haki, mimma fihi, katika yale ambayo yamo ndani yake, sawa, alhukumi wal ahkami, miongoni mwa hukumu na ahkami mbalimbali. Wa huwa ayatun wadhihatun makshufatu, na Qur'ani aya zake ziko wazi zimefunguka, mimma yahdi, katika zile ambazo zina waongoza watu ila alhaqi, waifahamu haki iliko, waifariqu baina alhaqi walbatili walhalali walharam. Na Qur'ani inafarakisha baina ya haki na batili ziwe mbali mbali, na albatil alhaq alhalali walharam ziwe mbali mbali, sawa. Warada fi fadlihi, kumekuja katika ubora wa kuizungumza fadhila ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ziko ahadithun kathiratun shahiratu, ziko hadithi nyingi ambazo maalumu ama mashuhuri. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sayyidu shuhuri, moja katika hadithi ni hii hapa, bosi wa miezi yote 14 ni Ramadhani. Rawahu al-Imamu al-Bazzari, al-Baihaqi na Ramzu Suyuti. Sawa. Amesema tena Bwana Mtume, idha dakhala Ramadhanu futihati abwabu aljanna, Ramadhani inapoingia milango ya peponi huwa inafunguliwa. Sawa. Wa ughliqat abwabu jahannam, na milango ya jahannam inafungwa. Sawa. Wa sufidati ashayatinu, na mashaitani yanafungwa minyororo. Wafutihati abwabu rahma, na inafunguka milango ya rehma, watu wazame uzamoni.
Rawahu Muslim. Ighlaqu abwaba jahannama, kufungwa milango ya jahannam. Imma haqiqa, sawa, panawezekana ikawa ni hakika kweli inafungwa, au majazi, kinaya kwa maana ya majazi. Antanazahi anfusi saimin, ili kuepushwa nafsi za wenye kufungwa, anrijisi alfawaishi, kuhusiana na kufanya machafu, wal athami, na makosa makubwa makubwa. Watasfidu shayatin, ama kufungwa mashaitani ni habsuhum wa ghullu a'naqihim, ni kufungwa na kufungwa shingo zao. Fayafaluhu bihim, anayewafanyia hayo anaitwaga Jibril alayhi salatu wassalam. Faqad warada anna Jibrila yanzilu ila al-ard, kumekuja habari kwamba Jibril huwa anateremka ardhini fi Ramadhan, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sawa. Fayafsadu maraddata, kisha akafunga vitimbi vya aljinni ashayatin, vitimbi vya majini na mashaitani. Fayaghilluhum fi aghlal, anawafunga katika minyororo. Wayatrahuhum fil bahri, kisha anawatupia. Wayatrahahum, na kisha anawatupia fil bahri, katika bahari mashaitani hao. Lialla yafsidu, ili wasije wakafanya maharibifu ala hadhihi al-umma, wakafanya maharibifu wasije wakafanyiwa ufisadi ama maharibifu umma huu. Siyamahum, funga yao. Wa amma ma yaqa'u fi Ramadhan, ama yale yanayotokea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, min almaasi, utaona watu wanafanya maasi, unajiuliza sheitani kafungwa, sheitani katupiwa katika bahari, sheitani katiwa pingu, sawa. Sasa haya maasi yanatokana na nini? Min kathiri, katika mengi, min alfusqa, katika ufusqa, sawa, min ghilli, katika ghilli mbalimbali, chuki, wa shurbi, na vinywaji mbalimbali, khumri, shurubi alkhamri, na kunywa pombe, wa ghairi dhalika, na kuyacha hayo katika maasi. Jawabu lake fa innahu minan nafsi, yote haya yanatokana na nafsi ya mtu. Al-imara, nafsi chafu, nafsi chafu. Al-imara bisui, nafsi inayoamrisha machafu. Fahadhar nafsak, ihadharishe nafsi yako. Fa innaha, hakika nafsi ndio ashaddu min 70 shaitan, ni mbaya zaidi kuliko ni mashaitani 70. Ya nafsi maharibifu yake ni makubwa zaidi kuliko ni mashaitani 70. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema inna kaida shaitan, hakika vitimbi vya shaitan, kana dhaifan, vinakuwa dhaifu kwa nani? Kwa bwana nafsi. Nafsi, inna nafsa la amaratun bisui, nafsi huwa inaamrisha machafu. Wa nafsu la tufariqu sahibaha illa idha mata shaitanu yufariquhu fi Ramadhan. Nafsi huwa amwachi mwenye nayo nafsi, isipokuwa akifa tu na sheitani anamfariki katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo nafsi huwa hamwachi, sawa? Kwa sababu unaweza ukajiuliza nafsi ni nini? Nafsi ni kile ambacho huwa kinakuambia ndani ya moyo wako, fanya hichi, acha hichi, sasa hivi kaa au sasa hivi nenda, sasa hivi lala au sasa hivi tukana, sasa hivi fanya hivi, kasirika. Huyo ndo nafsi. Ila anayekwambia sasa amka mjomba, sasa hapa kimbia zako, sasa hapa lala, hapa toka nje, hapa hebu fanya hivi, huyo ndo nafsi anaitwa. Naona fama yaqau fihi fahuwa min an-nafsi, yanayotokea sawa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, utambue kwamba fahuwa minan nafsi, yanatokana na bwana nafsi. Waqala, kisha akasema bwana Mtume, idha kana awwalu lailatin min Ramadhana, panapokuwa ule usiku wa mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, futihati abwabul jinani, milango ya pepo yote inafunguliwa, kulluha, yote sawa. Falan yughlaqa minha babun fi shahri, hakutakuwa na mlango wowote utafungwa katika mwezi huo wa Ramadhani, kuli yote. Alafu ughliqati abwabu niran, na milango ya moto inafungwa, kulluha, yote. Falam yuftaha minha, haitofunguliwa hata mmoja, babu fi shahri, katika mwezi mtukufu, kulli, wote. Wa amara Allahu ta'ala munadia, Mwenyezi Mungu sawa atatangaza mwenye kutangaza, yunadi ya talibal khairi, Ewe mwenye kutafuta kheri, aqbil, wa ya baghiya sharri aqsir, ewe mfanya shari punguza basi. Thumma yaqulu hal min mustaghfiri fayughfara lahu, yupo mwenye kutaka msamaha samehewe. Hal min sa'ili fayu'ta su'lahu, yupo mwenye kutaka chochote anachokitaka apewe. Hal min taibin fayutaba alayhi, yuko anayetubia Mungu ampokelee toba yake. Falam yazal kadhalika illa infijari subhi, hakutoacha pakiendeleka hilo la matangazo mpaka alfajiri panapambauka. Walillahi ta'ala fi kulli laila, na ana Mwenyezi Mungu kila usiku, inda alfitri, unapofika usiku wa kufungua, alfu alfi atiqin minan nari, maelfu na maelfu ya waachwa huru na shingo zao katika moto wa Jahannam, ambao watu hao kabisa ujabu annara, walihakikishwa kwamba wataingia wajibu wa ndani ya moto wa Jahannam, lakini Mwenyezi Mungu kwa msamaha na huruma yake huwa anawaacha. Rawahu al-Imam At-Tirmidhi, al-Imam an-Nasa'i, al-Imam al-Hakim bi alfadhin mutaqarra bihi, katika matamshi mengi yanayozungumzika. Inshallah naweka kituo nije niondoke ukurasa wa 12. Innal jannata la tuzayyinu min alhawli ila alhawli lidukhuli shahri ramadana fa idha kana awwalu layla min ramadana habbat rihum min tahti al'arshi yuqalu laha almuthiratu. Tuje tuondoke na hadithi hiyo.